Mpembenwe unaanza kuchangia kwa dakika 10. Ajiandae Aish Halfan dakika 10. Ajiandae Mheshimiwa Kunambi dakika 5, ana dharura, na Mheshimiwa Aida. Mheshimiwa Mpembenwe.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi na mimi kuweza kuwa mchangiaji wa kwanza katika bajeti hii muhimu sana. Lakini awali ya yote, Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijaanza kuchangia bajeti hii, nichukue nafasi hii kuwapa pole wananchi wangu wa jimbo la Kibiti na wale wajomba zangu wa Rufiji kwa kadhia ya mafuriko ambayo imetukuta. Lakini mimi naomba tu niwaambie wananchi hawa wawe na subira, kwani inna Allaha kana aliman hakima, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi na yeye ndiyo mwenye hikma. Kwa hiyo niwaombe wananchi wawe na subira, serikali ipo kazini na inaendelea kuwashughulikia wananchi hawa ambao wamepatwa na mafuriko. Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaendelea kuifanya ndani ya nchi hii, lakini vile vile kwa kazi ambayo anaendelea kuifanya katika sekta hii. Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko makubwa sana, tunaona uwekezaji wa hali ya juu sana ambao umeendelea na unaendelea kufanyika. Na mfano mzuri yuko kwa ndugu yangu Kasinge kule Kilwa, hivi sasa ninapozungumza inaenda kujengwa bandari nzuri sana ya uvuvi ambayo inakwenda kuwa bandari ya kihistoria. Mheshimiwa Naibu Spika, nitakuwa mchoyo wa fadhila. Katika Qur'ani pale tunasema kwamba kuna aya inasema wallahu yarzuku man yashau bighairi hisab, kwamba Mwenyezi Mungu anamruzuku mambo mwanadamu bila hesabu yoyote. Mambo haya ameruzukiwa mdogo wangu Abdalla Hamisi Ulega. Ulega ni mbunifu, Ulega ni mchapakazi, Ulega anataka matokeo. Hizi ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu amemruzuku. Ndugu yangu, hongera sana, na mimi na imani sana kwamba wewe ni institutional memory katika sekta hii na unakwenda kufanya mabadiliko. Lakini nichukue fursa hii vile vile kumpongeza Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaendelea kuifanya na kumsaidia ndugu yangu Abdalla Hamisi Ulega. Mheshimiwa Ulega, naomba tu nikuambie, unatuheshimisha kaka zako wa Pwani. Fanya kazi na sisi tuko very much proud of you. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi na mambo mawili tu ya kuchangia katika bajeti hii. Na mambo haya, jambo la kwanza inahusiana na masuala mazima ya uwezeshaji wa vijana katika swala zima la mambo ya kiuchumi, hasa katika kuweza kupewa maboti. Ndugu yangu Ulega, kazi kubwa unaifanya na mimi sina shida, wataalamu wako wanakusaidia ipasavyo katika mambo ya kutoa maboti yao kwa vijana. Mheshimiwa Ulega, mimi nikuombe tu pale kwa kaka yako pale Kibiti, kuna kata ya Salale, kuna kata ya Kiongoroni, kuna kata ya Mbochi, kuna kata ya Msala. Maeneo haya pamoja na kata ya Mtunda kule chini, haya ni maeneo ya delta, na wewe unajua sisi tumeathirika kwa kiasi kikubwa sana na mambo haya ya mafuriko. Vijana wale hivi sasa mazingira ya kimaisha sio rafiki, maeneo yetu ya kilimo wewe mwenyewe unayajua. Kwa hiyo mimi nikuombe sana, tengeneza mpango uliokuwa halisia, huku ukiwa unajua kabisa kwamba kuna wajomba zako na kaka zako katika jimbo la Kibiti na pale Rufiji ambao tumeathirika kwa kiasi kikubwa sana na mambo haya ya mafuriko. Na mimi katika eneo hili nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, wakati unakuja kuwind hapa hapa utoe tamko, maana kuna wababaishaji wanapita pita kule Rufiji, wanapita pita kule Kibiti, wanaanza kuambia watu sijui wekeni vikundi, changieni hela, yanakuja maboti. Mheshimiwa Waziri, hichi kitu hakikubaliki. Nikuombe sana, waambie wananchi wajue kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan yupo kazini, lengo lake ni kuwawezesha wananchi kiuchumi, hasa hawa vijana, na kama kuna maajenti mmewaweka huko chini, basi mtuambie sisi wabunge. Lakini mimi ninavyojua sisi tuna vikundi viko tayari. Mheshimiwa Waziri, nilishakukabidhi na vijana hawa watasubiri tu kauli yako useme Kibiti kuna mgao gani, Rufiji kuna mgao gani. Na Mheshimiwa Waziri, mimi nisamehe sana nikiwa nahitaja taja Rufiji, wala usishangae, maana sisi Kibiti tumejaliwa ndani ya Rufiji, maana Rufiji ndo baba yetu. Kwa hiyo sasa nikizungumzia tu Kibiti peke yangu, wale wajomba zangu wa pale Rufiji nikirudi naweza ikaja ikawa mtihani. Mimi kuweza kutafuta kamba lazima niende Muhoro, alafu ndo nirudi wapi? Nirudi Kibiti. Kwa hiyo hili nilikuwa na kuomba sana uweze kulitolea tamko ili sasa tuweze kuona ni jinsi gani vijana hawa wanakwenda kunufaika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la pili ambalo nilikuwa nataka nilichangie ni eneo zima linalohusiana na sekta nzima ya mambo ya mifugo. Mheshimiwa Waziri, wewe unajua sisi ni wahanga namba moja maeneo hii ya pwani ya kusini yote, ukianzia Mkuranga, ukienda Kibiti, ukienda Rufiji, ukienda Kilwa, Lindi na kwa Makonde kule, wewe unafahamu Sisi ni waathirika wa hali ya juu sana katika swala zima la mambo ya mifugo. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, wakati mwafaka sasa umefika wa kuweza kuharakisha sera mpya ya mambo ya mifugo ili sasa tuweze kuona ni jinsi gani tunakwenda kuwa na mifugo ambayo inakwenda kuwa ni mifugo biashara, ni jinsi gani tunakwenda kutenga maeneo ambayo yanakuwa maeneo sahihi kwa ajili ya mifugo. Mheshimiwa Waziri, wewe unajua katika maeneo ya kwetu kule unaamka asubuhi unakutana na ng'ombe 150. Na ametoka kuzungumza hapa Mheshimiwa Getere jana, kama sikosei juzi, alizungumza hapa kwamba kule kwake kuna watu wanachoma mikuki. Mimi nataka niseme tu, hawa wenzetu wafugaji wote sisi ni Watanzania, lakini wenzetu wakali sana, na sisi watu wa pwani ni warahimu sana. Mheshimiwa Ulega, wewe unajua ndugu zetu wako ndani wana ulemavu wa hali ya juu, wengine wamepoteza maisha kutokana na mambo haya kati ya wakulima pamoja na wafugaji. Kwa hiyo mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, na mimi najua nimetoka kusema hapa, wallahu yarzuku man yashau bighairi hisabu, Mwenyezi Mungu anamruzuku mwanadamu mambo bila hisabu. Mimi najua katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekuruzuku wewe ni game changer, unakwenda kufanya mabadiliko katika wizara hii. Lete ile sera sasa tuweze kuhakikisha tunakwenda kutunga sheria. Haiwezekani tukawa na kilimo, tukawa na mifugo holela holela tu. Leo nina wakulima pale nyumbani kwangu katika kata ya Maparoni hivi ninavyozungumza kuna mifugo ya ng'ombe takriban 1250. Ile Maparoni ni ndogo na vile ni visiwa, na nyinyi mnajua taratibu za visiwa jinsi zilivyo, mifugo hairuhusiwi kwenda kule. Kwa hiyo mimi nikuombe sana Mheshimiwa Waziri pamoja na wataalamu wako, harakisheni, leteni sera mpya ili sasa iweze kutusaidia tuweze kuwa na mifugo yenye tija kama vile Dr. Samia Suluhu Hassan anavyokusudia. Lakini la mwisho kwa sisi wanasiasa, Mheshimiwa Waziri, natamani sana kuona eneo hili ambalo Mheshimiwa Rais amewekeza fedha nyingi sana na anaendelea kuwekeza, basi sasa iweze kuchangia ipasavyo katika GDP, pato letu la taifa. Umetoka kuzungumza katika hotuba yako kuna 1.8%, lakini katika miaka miwili mitatu iliyokuwa imepita tulikuwa tumekuwa na juu zaidi. Kwa hiyo hapa tafsiri yake ni nini? Tunakimbia mbele katika spidi ya kurudi nyuma. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, na wewe mdogo wangu, mimi nakujua shughuli yenyewe unaiweza pamoja na wataalamu wako. Kwa hiyo nikuombe sana, kaa kitako na wataalamu wako. Tunataka kuona sasa hii sekta nzima ya mambo ya mifugo inakwenda kuchangia katika pato la taifa, na tukifanya hivyo tutakuwa tumemwenzi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi na jitihada ambazo anaziingiza katika sekta hii. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kuyasema haya nikushukuru sana, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mpembenwe. Aisha Alfani Hilary.